Mtoto Asimwe Novarti aliyeibwa nyumbani kwao yapata wiki 3 sasa umekutwa katika karavati hii ambayo ipo katika kijiji cha Malele hapa wilayani Muleba.
Mwili huu umekutwa hapo kwenye hiyo karavati ukiwa umefungwa kwenye kimfuko, kisafeti. Baada ya kufungua, viongozi wameendelea kukagua, lakini kuna baadhi ya viungo vinakosekana. Kuna baadhi ya viungo ambavyo vimetolewa.
Nimesikitika sana kwa kuona huyu mtoto anatolewa viungo vyake, naumia sana. Ungekuwepo uongozi mkali wangekomesha hili tendo kwa kweli.
Kuiba mtoto ni kitendo cha kwanza, lakini hatua ya pili kwamba umeenda hatua ya pili kumuua, ana hatia yoyote, ni kitendo ambacho kitakiwi kunyamaziwa. Niombe tu jamii na hasa kipekee taasisi za kidini wawe na nafasi ya kuongea na jamii.
Tayari taratibu za kukabidhi mwili wa mtoto huyo katika familia yake kwa ajili ya taratibu nyingine za mazishi zimeanza.
Baada ya hapa, kama serikali tutahusika kwenye kuhakikisha kwamba mwili huu tunauhifadhi vizuri, na nategemea tutaikabidhi familia, lakini tutahusika kwa 100% kuhakikisha kwamba mtoto huyu tunamhifadhi vizuri ili kwenye nyumba yake ile ya milele.
Taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi Juni 6 mwaka huu ni kuwa wanawashikilia watu wanne kwa tuhuma za kuhusika katika wizi wa mtoto huyo, akiwemo baba yake mzazi. Benson Eustace, Azam News, Muleba, Kagera.